Kuwapongeza wale wabunge wetu ambao walipitisha ile maswala yote katika bunge ambao katika serikali ya Kenya Kwanza twahitaji ili tusonge mbele. Ndugu zangu, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Ukianza shamba kulima, utadungwa dungwa na visiki, utapata tabu pale, lakini baadaye utapata mavuno na utafurahi. Sasa katika hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa vile sisi serikali mpya, lazima tusukwe sukwe. Kwa hivyo sisi twatarajia hapo mbeleni tutayapata yale mazuri.
Mimi zangu ni pongezi kedekede kwa kuweza kufanikisha kupitisha mswada wa finance bill, na zaidi ni kwamba sisi kama Wakenya tumekubaliana ya kwamba urais ni taasisi ambayo ni taasisi endelevu. Kwa hivyo yale yote ambayo William Samoei Ruto rais wetu ameweza kuyarithi, madeni mazuri, mabaya, hata vifo vya Shakahola, ni jukumu sahihi la William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba katika utawala wake hakuna Shakahola nyingine itapatikana.
RailaOdinga ni mzee wetu na hatuna shida naye, kila siku nasema, lakini tulimshinda katika election, awache tufanye kazi. Tukishinda ni maandamano. Akasema kwamba vile finance bill imepita pia atakwenda maandamano, mass action. Mzee, tumechoka. We are a democratic society. Tunakushinda katika uchaguzi, tunashinda kura ya bunge. Kwa nini unaenda maandamano? Ngojea 2027 kama unafikiria sisi hatuna umaarufu, simama na sisi tena. That is democracy. Deliberately and consistently unajaribu ku undermine democracy na institutions za Kenya. Ulere ndugu yangu Masai Olekina, mimi sina shida naye, ati anaambia polisi wajitayarishe kwa vile finance bill imepita. Hawa watu wako na fikra gani? Wako na njama gani dhidi ya hii Kenya?
Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki.